Habari mpendwa, nikukaribishe tena muda huu ambao ningependa nikushirikishe vitu fulani ambavyo Mungu amenigusa navyo siku ya leo. Ni kwamba muda mfupi uliopita nilikuwa najaribu kuwasiliana na watu ambao wamefanikiwa kufika mbinguni na kurudi, na utaona hata ukiangalia kwenye rekodi ni kwamba mpaka sasa kuna story katika nchi ya Marekani kwamba kuna watu takriban milioni 8 ambao wameshaenda na kurudi. Na nilivyokuwa najaribu kumsikiliza huyu mtu na kuona vitu anavyoniambia kuhusiana na mbinguni na kutrace na kuangalia pia hawa watu wengine ambao wameshawahi kwenda, nikaona wanaongea vitu ambavyo vinaoana, vitu ambavyo vinahusiana. Kwa hiyo baada ya kukaa na kutafuta ufunuo wa Mungu, kuna kitu ambacho Mungu amenifundisha ambacho ningependa sasa ni share na wewe siku ya leo, na ninaamini kwamba kitakusaidia katika maisha yako na muda huu mchache ambao umebaki nao hapa duniani. Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba mbingu zinathamini vitu viwili. Mbingu zinathamini vitu viwili. Mbingu inathamini upendo, lakini pia mbingu inathamini maarifa. Mbingu inathamini upendo na mbingu inathamini maarifa. Kwa hivyo maisha yanapaswa yawe kuhusu upendo, lakini pia maisha yanapaswa kuwa kuhusu maarifa. Kwa nini unasema hivi Kelvin? Yes, the reason kwa nini nasema hivi ni kwa sababu mbinguni ndivyo vitu vinavyoendelea kufanyika, na hii dunia inapaswa ifanye mambo ambayo yanafanyika mbinguni. Ndio maana Yesu Kristo alikuja kuleta ufalme wa Mungu hapa duniani, kwa sababu mwanadamu alipokosea, Adamu alipokosea, alisababisha, aliingiza tamaduni za shetani na falme zake ndio ziliendelea kufanya kazi. Kwa hivyo Yesu Kristo akaleta ufalme wa Mungu, akafundisha habari za ufalme wa Mungu na kuhakikisha sisi sasa tunasambaza katika maeneo ambayo yeye hakufika. Kwa hiyo Yesu Kristo huduma yake ameifanya Israel, lakini sasa hivi tunaona sehemu nyingi huduma ya Yesu Kristo inaendelezwa. Kwa hivyo mbinguni kinachofanyika ni mambo mawili makuu. Linalofanyika ni upendo, lakini pia na maarifa. Kwa hiyo mbingu zinaheshimu sana mtu anaishi maisha ya upendo na maisha ya maarifa. Na upendo unajumuisha vitu vingi. Upendo unajumuisha yale yote ninayoyafanya kwa ajili ya maslahi, kwa ajili ya mustakabali, kwa ajili ya mafanikio ya watu wengine, kwamba maisha yangu yote na vitu ninavyovifanya, program zangu zote za maisha, the reason kwa nini nataka niende nikasome degree, the reason kwa nini nataka ile kazi ni kwa sababu nataka niishi maisha kwa ajili ya watu wengine. Na hii tunaiona kwa watu kama kina Mahatma Gandhi, tunaiona kwa watu kama kina Nyerere, tunaona kwa watu kama kina Paulo, tunaona watu kama kina, yani ni watu ambao hatuwakumbuki kwa vitu walivyovipata hapa duniani, lakini tunakumbuka kwa jinsi walivyoyatoa maisha yao. Kwa hiyo tunapozungumzia upendo, tunazungumzia maisha ya kujitoa, maisha ya kujitesa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hivyo mbingu inamheshimu mtu sana ambaye amedhamiria, ambaye ameyafanya maisha yake, ameweka maisha yake rehani kwa ajili ya mustakabali wa watu wengine. Kwa hivyo tunapozungumzia upendo ndo tunazungumzia vitu kama kujali, tunazungumzia vitu kama kuthamini, tunazungumzia vitu kama huduma. We talk a lot of issues kuhusiana na upendo. Lakini swala lingine ambalo mbingu inajali ni swala la maarifa, kwamba tuko hapa duniani kwa ajili ya kujipatia maarifa. Maarifa kuhusu Mungu, maarifa kuhusu watu na maarifa kuhusiana na uumbaji, maarifa kuhusiana na bahari, maarifa kuhusiana na viumbe, maarifa mengi. Na ndio maana tuna education system ambayo inatupa maarifa kufahamu ulimwengu. Kwa hivyo mbingu inakuwa inafurahia sana inapoona watu wanafanya research, watu wanaenda mwezini, watu wanafanya vitu vya ajabu, watu wanatengeneza rockets, watu wanafanya mambo makubwa. Life is all about knowledge. Mbingu inathamini knowledge. Na nikamsikiliza mtu mmoja Marekani ambaye alifika mbinguni na anasema alimkuta Mtume Paulo akiwa na darasa anafundisha masomo yake ya neema kwa manabii ambao hawakuielewa neema.
Kama unavyojua kwamba kwenye Biblia tuna Agano Jipya na Agano la Kale, na manabii wengi ambao walikuwepo waliishi katika Agano la Kale, Agano la Sheria, na wengi wao hawakufahamu masomo ya Paulo. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Paulo ana darasa lake kule, anaendelea kufundisha. So life should be based, our lives are to be geared upon knowledge. Tunatakiwa kujipatia maarifa. Ndio kwa maana kuna sehemu fulani Biblia inasema kwa mapato yako yote jipatie ufahamu, kwa mapato yako yote. Maanake Biblia inatushawishi, Biblia inatushauri, Mungu anatushauri kuwekeza katika maarifa, maarifa kumuhusu yeye, maarifa kuhusu neema yake, maarifa kuhusiana namna ya kumpendeza, maarifa kuhusu imani, maarifa kuhusu Biblia, maarifa about everything. Lakini pia tusisahau kujiwekezea maarifa kuhusu watu. Hapa ndo tunapata field kama za psychology, kuwafahamu watu, kuifahamu mind ya watu, kwa nini watu wanafanya vitu fulani, kwa nini watu wana hasira. Unajua, kuna vitu ukivifahamu vitakusaidia kuendelea kuwa na huruma. Usimuone huyo mama anayegomba sana au anaye mwenye hasira sana au mkali sana. Kuna sababu kwa nini amepitia. Kuna experience za maisha ambazo zinamfanya awe hivyo alivyo. Unavyomuona mdada ameachia mapaja, ameachia kila kiungo chake kinaonekana. Kama ukisoma maarifa kuhusu kwa nini anafanya hivyo, hautamhukumu. Na ndio maana Biblia inatushauri tusihukumu watu. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kwa nini wanafanya hivyo. Kwa hivyo unavyokuwa na maarifa, unavyokuwa ni mtu wa maarifa, inakusaidia kuwa ni mtu mwenye huruma, kwa sababu unajua kwa nini mtu anafanya hivi. Utajua kwamba mtoto ambaye hajalelewa na mzazi labda wa kiume pengine anategemewa awe na tabia za aina gani. Kwa hivyo utakuwa ni mtu mwenye msaada mkubwa, hautakuwa complainer, hautakuwa mtu unalaumu, kwa sababu utakuwa na maarifa. Na ndio maana hata ukiangalia vizuri katika ufunuo ambao nimekupa wa kwamba mbingu zinathamini maarifa na upendo, utagundua hata Yesu Kristo alivyokuja duniani alilenga vitu viwili, alitoa upendo lakini pia alitoa maarifa. Ndo sababu utaona aliwaponya watu, alifanya huduma, aliwahudumia watu, kwa sababu maisha yake alikuwa kwa ajili ya watu wengine, maisha yake alikuwa kwa ajili ya upendo. Lakini pia utaona anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Kweli maana yake ni maarifa, anatoa maarifa, anafundisha kanuni za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, jitafakari. Huduma unayofanya kama mchungaji imejengwa katika nini? Imejengwa katika upendo na maarifa? Kama nabii, je, imejengwa katika upendo na maarifa? Ndio maana Paulo akasema, nijaposema, nijapofanya mambo yote, kama si kwa ajili ya upendo ni bure, kwa sababu maisha yanapaswa kuwa about love and knowledge. Jitafakari sasa na uchukue hatua. Asante sana.